Vita dhidi ya virusi vya korona bado ni kizungumkuti. Hii leo idadi ya watu 1048 wakipatikana na virusi hivyo na kufikisha idadi walioambukizwa hadi 75,193. Watu 19 wamepoteza maisha yao. Huku gonjwa hili likiendelea kusambaa na hasa katika kaunti mbalimbali, uwezo wa hospitali mbalimbali kudhibiti na kutibu wanaougua unatiliwa shaka. Ripoti ya leo iliyotolewa na KMPDC kuhusiana na uwezo wa wadi za kutenga wagonjwa wa korona na huduma za oksijeni ukionyesha kwamba kaunti nyingi hazina uwezo huo. Tukiangalia kaunti zilizoathirika zaidi, Nairobi ina vitanda 2661 vya kutengea wagonjwa wa korona. Vitanda vya wagonjwa mahututi ni 73. Nakuru vilevile ina vitanda 172 huku 10 vikiwa ni vya ICU. Mombasa ina vitanda 404 ila hali vya wagonjwa mahututi ni 16 tu.
Tofauti, lakini tuna
Baraza la magavana hii leo wakiongozwa na Wycliffe Oparanya likisema kwamba ukosefu wa fedha umechangia hali ya sasa katika kaunti. Vilevile akiongeza kwamba serikali haijaweza kuwalipa wafanyikazi wa afya ambao wapo mstari wa mbele kudhibiti msambao wa COVID-19. Aidha, amesema watatafuta suluhu ya kuwapa bima ya afya wahudumu hao pamoja na familia zao.
the governments will designate well-equipped health facilities within the county to be utilized by health care workers and their families for treatment in the event that they contract the disease.
Oparanya amewasihi Wakenya kusaidia kaunti zao kudhibiti korona kwa kufuata masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya.
To enhance civic responsibility, all county governments will embark on a rigorous civic education campaign dubbed No Mask, No Service. Bila barakoa, hakuna huduma. Beginning Monday, the 23rd November 2020. This will be conducted using all safe means available to pass and share the message, and including vernacular radio stations and other communication channels at the county levels.
Wakati huo huo, maaskofu nchini Kenya wameonyesha wasiwasi wao kuhusiana na hali ya wahudumu wa afya kufuatia vifo vya wahudumu siku chache zilizopita, huku wakisihi serikali kuwapa kipaumbele. Mariana Moli, K24 Weekend, Nairobi.